Mambo vipi ewe mdau wa soka, karibu sana Africa Media, mahara pekee ambapo unaweza kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani zilizojiri kunako ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Bila kusahau kubwa zaidi ambalo limetembelea la kimataifa kunako tovuti yetu siku ya leo hii, tunaambiwa kwamba kiungo mkabaji wa klabu ya Real Madrid akifahamika kama Casemiro amekubali kujiunga na klabu ya Mashetani Wekundu ambao tunasema ni klabu ya Manchester United. Bila kusahau siku ya leo hii mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans baada ya kuwa na conference ya muda mrefu kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 8 kamili wamefikia makubaliano chini ya rais yao Injinia Hersi Said kukusainishana na kampuni ya masoko ambayo inafahamika kama Jackson Group kandarasi ya miaka miwili kuweza kufanya biashara na klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Na kubwa zaidi usisahau tu kwamba mchezaji ambaye aliachwa na Simba Sports Club siku ya Simba Day akifahamika kama Tadeo Lwanga au wachambuzi wetu nguli wa kimichezo wanapenda kumuita Engineer Tadeo Lwanga amefanikiwa kujiunga na klabu ya Alta Sora inayopatikana huko nchini Uarabuni. Bila kusahau kubwa zaidi ambayo limejiri katika tovuti yetu ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tunaambiwa kwamba klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans chini ya rais wao Engineer Hersi Said wako kwenye mazungumzo ya mwishoni kabisa na mchezaji Robi Cesor Manzoki kufikia kumsainisha kandarasi ya miaka miwili. Na tetesi ambazo zimetujia mbele katika tovuti yetu ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani kwamba tunaambiwa kwamba klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans iko mbioni kuachana na mchezaji wao Lazarus Kambole ambaye alimsainisha kandarasi ya miaka miwili kwa kuvunja mkataba naye na kuweza kumleta Robert Cesar Manzoki. Je, ni mafanikio gani klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans watayapata kama wakifanikiwa kumsajili mchezaji huyu kwa kumsainisha kandarasi ya miaka miwili kuja kuitumikia, na mchezaji huyu mwenye mafanikio makubwa sana katika klabu yake ya Vipers United ambaye amemaliza kama mshambuliaji bora wa ligi kuu ya Uganda Premier League. Na usisahau kusubscribe ili kujihakikishia kuwa wa kwanza kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani zilizojiri ndani lakini pia na nje ya nchi ya Tanzania.